MONGELA analalamika sana, anasema hii kampeni achane nayo kabisa. Mheshimiwa MONGELA, mkuu wa mkoa wa Mwanza, ameniambia kabisa swala la kuchomoa betri kwenye maisha ya petroli ni baya. Kwa hiyo Mheshimiwa MONGELA ameniambia achana na hii mdogo wangu, na ukifeli hii kampeni mimi nakuhujumu. Yaani MONGELA ananihujumu kwenye kampeni. Lakini na uhakika kwamba hatutafeli wana Dar es Salaam. Na mfahamu tu kwamba Dar es Salaam ndio mkoa pekee wa wananchi wote. Yaani Dar es Salaam ndio mchanganyiko wa makabila yote. Kwa hiyo Mheshimiwa MONGELA amenieleza kwa kina ya kwamba kampeni hii ya kuanzisha database kuwasajili wanandoa hautafanikiwa mdogo wangu, na mimi ni mmoja wa watu naye kuhujumu. Na mimi namwambia kwamba Mheshimiwa MONGELA, wana Dar es Salaam wanataka kujua hatima ya ndoa zao, na hasa wakina baba ambao wamesomesha watu wakawatoroka, wamenunua viwanja wakaingia mitini watu, lakini pia waliosingiziwa watoto sio wakwao wakaingia gharama ya kuwahudumia. Kuna mambo mengi kwenye jambo. Kwa Mheshimiwa MONGELA, naomba tuendelee kuniunga mkono kwenye kampeni, na ikitokea nikakuta jina lako, kwa kweli nitajitahidi kwa heshima zote kupreserve, kwa sababu wewe ndio unaendelea wazazi wangu, baba na mama yuko chini ya utawala wako.
Mimi kwanza niseme namuunga mkono sana ndugu yangu kwa zoezi lake hili. Ila tu hakunielewa. Mimi nilichosema ni kwamba tuna jukumu kubwa mbele yetu la chaguzi za serikali za mitaa, labda tukilimaliza hili na wengine tutaingia kwenye kusaidia. Nafikiri pale tu ndo tulipishana, lakini mimi namuunga mkono, ila of course mazoezi yote yana vipaumbele. Kwa hiyo mimi nilidhani kwamba nishauri tumalize serikali za mitaa, uchaguzi uwe salama, huru na wa haki kwa wananchi wote kushiriki, na twende tukahamasishe. Na mimi nitumie fursa hii katika hili hata kama itatokea, mimi najua mheshimiwa huyu anajali sana wananchi, serikali yetu ni ya wananchi, najua ataruhusu angalau watu wawe na amani kipindi hiki, ili wapige kura wasiwe na msongo, ili uchaguzi ufanikiwe, halafu tuendelee na mazoezi yote haya. Mazoezi yote haya ni muhimu, lakini sasa lazima tujipangie vipaumbele. Mi niseme mimi na uhakika jina langu linaweza kukutwa kwa maana moja, kwamba anaweza kutokea mtu akasema. Sasa kusema ni uhuru tu, lakini najua mheshimiwa hapa atatizama utaratibu mzuri zaidi.